Utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Endelea mpaka umalize.
16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. 17. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Amen. I believe ya kwamba umesoma yako. So tulikuwa tunaendelea kuangalia maneno ambayo mtumishi Paulo alitumia mahala pale. And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. So tulikuwa tunaendelea kuangalia mahali ambapo tuliachia thou hast known. I think hapo ndio tulikuwa tumetoa maelezo na nitaanzia hapo tukiendelea. Wakati ambapo Paulo anasema kwamba oh, Rebecca, hebu rudia hiyo neno na Kiswahili ya kwamba umeyajua maandiko, si ndio? Wakati ambapo Paulo anasema kwamba umeyajua maandiko, huko tunataka kujua ni kujua ni kujua gani? Haleluya. Maana kuna tofauti ya kujua kitu, si ndio? Mfano saa hii nitatumia mfano gani? Nitatumia mfano gani? Mfano saa hii, Pastor Matthew utanisaidia kidogo. Hii ya katikati inaitwaje? Eh? Hiyo ni mix ama amplify? Zote. Okay, saa hii nikisema kwamba ninajua amplifier yetu na mixer. Nazijua, si ndio? Ambapo hata ikipotea naweza enda mahali niseme hapana. Hii naye nikiangalia hii ni yetu, si ndio? Lakini namna ambavyo ninaijua na namna ambavyo Hilaria naijua, kote ni kujua, si ndio? Lakini kuna tofauti yenye sasa tukiwekwa hapa hapa watu wawili, kuna tofauti ya jinsi ambavyo ninaijua na jinsi ambavyo ndugu Hilaria anazijua, si ndio? Yeye amezijuaje? Sorry? Anaweza itumia kukiwa na shida mahali, anaweza fanya nini? Anaweza sahihisha, si ndio? Anaweza sahihisha na anaweza akakueleza kwamba hii haifai kuwa hapa, hii haifai kuwa hapa, si ndio? Anaijua, yani ameielewa. Unlike mimi ambaye nilikuwa ninasema kwamba ninaijua, na sasa hii shida ikitokea sisi sote tumebaki tunaangaliana hivi, lakini bado nafanya nini? Ninaijua. Haleluya. Yeah, so huko ndio nilikuwa nasema kwamba kujua ile ambayo Paulo anazungumzia hapa sio kujua kile ambacho tuna kwa lugha ambayo tunaelewa kwamba ni kufanya nini? Ni kujua. So tulikuwa tunaangalia thou hast known, tukaona ya kwamba ni neno la Kigiriki eido. Unaweza angalia kwa nini yako pia. That from a child thou hast known ni ido, sio eido, ido. Hallelujah. A I D O. Thou hast known ni neno ido. Inamaanisha to look at, to behold, to pay attention, become acquainted by experience. Na kwa maneno rahisi zaidi tutasema kwamba ni to know your way around. To look at, to behold, become acquainted by experience, Na kwa maneno rahisi zaidi unaweza sema is to know your way around. Kuna wakati mchungaji alitueleza maana ya ku behold, sijui alitumia neno gani ya Kiswahili, lakini alisema kwamba ni kuangalia, kutazama kitu ni kana kwamba inaweza potea kwa macho yako anytime. Sijui kama nimeiweka sawa. Yaani ni kutazama kwa umakinifu, kuangalia kwa umakinifu, ni kana kwamba kitu kinaweza potea kwa macho yako anytime. So huo ndio umakinifu ambao unatakikana mahala pale. Wakati ambapo unasema ya kwamba mfano nikisema, wacha nitatumia neno ya Kiswahili zote. Nikisema sijui nikisema kuangalia ama kutazama. Nikikwambia tazama pale nje, kuna mtu atatazama na atoe macho, bado ametazama, si ndio? Lakini kuna mtu atatazama kwa umakini ili kuangalia kwamba ni nini ambacho huyu mtu ameniambia nitazame pale, anataka nikaweze kufanya nini? Kukiona mahala pale, si ndio? So huo ndio umakinifu ambao unatakikana wakati ambapo unatazama nini? Maandiko. So kwa maneno mengine Paulo anasema kwamba tangia utotoni, oh, wacha nisome kwenye alafu utaandika jinsi ambavyo umeelewa. In other words, Paul says that from a child you have known your way around the subject matter, the content, the phrases. Hiyo tuliangalia last time. Ama the Holy Scriptures unaweza andika kwa ujumla. In other words, Paul says that from a child you have known your way around the Holy Scriptures, which are able to make you wise unto salvation. Hii ina maana ya kwamba, tujue kama tumemaliza kuandika. Ndio maana nilitoa maelezo kwanza ili wakati ambapo ninasoma uandike jinsi ambavyo umeelewa. Nimesema in other words, Paul says that from a child you have known your way around the Holy Scriptures. The Holy Scriptures tuliangalia last time. Tulipata kwamba ni the subject matter, the content, the phrases and the tenses ambazo zimetumika mahala pale. So hii inamaanisha kwamba if you don't pay attention to the scriptures or to the holy scriptures ambazo zimetamkwa hapa, then you will miss the whole plan of God. Hiyo ya mwisho. If you don't pay attention to the holy scriptures, if you don't pay attention to the holy scriptures, you will miss the whole plan of God. If you don't pay attention to the Holy Scriptures, you will miss the whole plan of God. Na ndio maana tunaona ya kwamba watu wengi wanaposoma the Old Testament, people are not paying attention to the details. Wanasoma ni kwa ajili ya kusoma. Inasomwa kwa namna isiyofaa. Na ndio maana unapata ya kwamba watu wengi wana miss the whole plan of God. Maana wanaisoma kwa njia isiyofanya nini? Isiyofaa. They are not paying attention to the details zenye ziko mahala pale. Hawaweki umakinifu na kusoma kwa namna ambavyo inatakikana kusomwa. Sitaki kuendelea into details maana it's part of our nini. So tutajua kwamba ni kusoma kwa namna gani huko ambao unafaa. So in verse 16 anasema all scriptures. In verse 15 anasema holy scriptures. In verse 16 anasema all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, For instruction in righteousness. So, kwa verse 16 anaposema all scriptures ana maana gani? Anaongelea, mtanisaidia kama that is the art of writing, ambapo naamini ya kwamba ni fasihi ya kuandika. Tutaelezea. All scriptures ni the word pasgraphe, the art of writing. Oh, pas ni P-A-S, graphe, G-R-A-P-H-A, A for egg. Okay, ni G-R-A. Acha turudi CBC. Msijali, kuna tofauti ya millennium na nini na alpha, si ndio? Ni G R A for apple, P H A for egg. Sawa sawa. Pasgraphe. The art of writing. Ama unaweza andika kwa Kiswahili, fasihi ya kuandika. Yaani ustadi au ufundi wa kuandika. Ustadi au ufundi wa kuandika. Sorry? Sanaa. Sanaa ya kuandika. Tumia mic please.
Inaitwa sanaa, S-A-N-A-A.
Aha. Aha,
Sanaa ya kuandika.
sanaa ya kuandika.
Aha.
Oh, sio ufasihi.
Fasihi ni literature.
Sanaa. Sanaa ni?
Sanaa ndio art. Art.
Okay, sanaa ya kuandika. Thank you for the correction. Sanaa ya kuandika. Unaweza cancel hiyo ufasihi. Na tukisema ustadi, ustadi iko sawa. Ustadi wa kuandika. So, tumia sanaa, sio ile sanaa ingine. Kuna sanaa mara mbili. Sanaa ya kuandika. So, Paulo anasema kwamba the art of writing is given by the inspiration of the Holy Spirit. So inamaanisha ya kwamba the inspiration of the inspiration, acha niende pole pole. The art of writing is given by inspiration of the Holy Spirit. So inamaanisha kwamba the inspiration of the Holy Spirit is in the art of writing. Tutaeleza, tutaelewa tu. It is in the art of writing and not in the Holy Scriptures. The art of writing is given by inspiration of the Holy Spirit. Si ndio? So, the inspiration of the Holy Spirit is in the art of writing and not in the Holy Scriptures. Tutaeleza, nitaeleza. So, niende pole pole. Okay. Tuko hapa, hatuondoki. The art of writing is given by the inspiration of the Holy Spirit. So the inspiration, nianzie hapo. The inspiration of the Holy Spirit is in the art of writing and not in the Holy Scriptures.
So nikijaribu kuelezea ya kwamba msukumo, nikisema msukumo iko sawa? Inspiration, msukumo, mvuto, msukumo au mvuto au ufunuo wa kuandika ulikuwa wa kiungu, si ndio? So inamaanisha kwamba God inspired men to write, but God did not dictate for them what to write. Najaribu kutoa maelezo ya kile ambacho tumeandika ya kwamba huo msukumo au mvuto ulikuwa wa kiungu, lakini Mungu hakudictate kile ambacho wangeandika. It was an inspiration, not a dictation. Tuko sawa ama nirudie? Tuko sawa? Okay. Nimesema kwamba mvuto au msukumo au ufunuo wa kuandika ulikuwa wa kiungu, na kwamba Mungu, God inspired men to write, but he did not dictate for them what to write. Maana ilikuwa inspiration, halikuwa dictation. Sawa sawa. Yeah. Inamaanisha ya kwamba hiyo inspiration itafanya kazi na, nimekosa maneno ya kusema hapo ya Kiswahili, which means that the inspiration will work with their verbiage, their mental capacity, their intellectual ability. Nitaenda pole pole. Which means the inspiration, si tumeeleza inspiration, will work with their verbiage. Tutatoa maelezo, usijali. Their mental capacity. Hakuna mwenye atakuja kuangalia spelling, usijali. Pastor Matthew, si kitabu ni yako. Ni kitabu yako tu peke yako. Na kama nikufundisha, si wewe utatumia notes zako kufundisha mwingine. So kuna mwenye ataangalia spelling. So which means the inspiration will work with their verbiage, their mental capacity, niendelee, their intellectual ability, their intellectual ability and capability, which means the inspiration will work with their verbiage, their mental capacity, intellectual ability and capability. Siku zote mchungaji huwa anasema kwamba Matthew, ukicheka unafanya ninakuwa nervous. Si tumeandika? So siku zote mchungaji huwa anasema kwamba Mungu hawezi surpass ability yako and your capability. Yaani ufahamu wako siku zote Mungu hawezi pita. Sivyo? Ya kwamba atatumia kitu ambacho unakifahamu. Mungu hawezi akakutumia zaidi ya ufahamu wako. Atakutumia within understanding yako and within ability yako na capability yako, si ndio? Mfano nikisema umbali ambao unajua neno la Mungu, nitaweka aje? Ni umbali kweli?
Kama undani, kina, yani kina ambacho kama kina ambacho unajua neno la Mungu.
Kina. Ya kwamba kina Unajua neno la Mungu ya kwamba Mungu haezi fanya nini? Haezi pita. Okay, huo ndio ufahamu wako, hiyo ndio capability yako, si ndio? So haezi surpass hiyo. So hii ndio kile ninajaribu kusema ya kwamba wakati ambapo hao watu walisukumwa kuandika, si ndio? Lakini hawakudictate. Ni kufanya nini? Si tunaelewa kudictate? Eh? Rebecca, unaelewa kudictate, si ndio? Kudictate ni kama kulazimisha mtu. For example, ukitoka si wewe mwenyewe unataka kukaa kwa hiyo kiti. Okay, sisemi ya kwamba tunapokuja kanisani tafadhali kaa mahali ambapo umeelekezwa. Natumia huu kama mfano, sawa sawa. Hello. Ukiambiwa kaa pale, we kaa mahali ambapo huyo mtu anaelewa kwa nini amekuambia ukae pale, sawa sawa. So, wacha niseme ya kwamba umetoka kule nje, wewe unataka kukaa pale mfano, alafu nikwambie ni lazima utakaa hapa. So, hiyo ni kudictate. Mfano, unataka kuenda mahali, yani hauna freedom.
Ni kama robots.
Ni kama?
Robots.
Yeah. Ni kukontroliwa yani. Kind of. Like huwezi fanya kitu kwa hiari yako wewe mwenyewe. Unaona? Unafanya kile ambacho mtu mwingine anataka sio kile ambacho wewe mwenyewe unataka, upende usipende. Si tunaelewa? And si kuna wakati tulikuwa tunasikia kwamba kuna regime ilikuwa nini ya Uganda. Eh? Regime ya Idi Amin Dada ilikuwa ya dictation. My friend, hautatembea venye unataka. Hata kama unalipa tax. So hiyo ndio dictation ambacho ninamaanisha. So God did not dictate for them what to write, but God inspired them to write. So inamaanisha ya kwamba Mungu alikuwa anatumia capability yao, uwezo wao ambao walikuwa nao, lugha ambayo walikuwa na nini, culture yao, kila kitu ilikuwa ya kwa, haikuwa ya Mungu. Sawa sawa. Hicho ndio kitu ambacho najaribu kusema. So mfano walioandika Biblia walikuwa watu wa different caliber, si ndio? And different professional na pia backgrounds zao zilikuwa tofauti. So unapata kwamba hawa watu wote, mfano kama wewe culture yao ni tofauti na ya mwingine, hakuwa na kulazimisha uandike kile ambacho mwingine amefanya nini, ameandika. Angetumia culture yako na lugha yako because it's an inspiration. Si mpaka hapo tumeelewa? Okay. Utaandika jinsi ambavyo nimeandika. Sawa sawa. Na kwa nini tunasema hivyo? Because God never calls your ability. God never calls your ability. God never calls your ability. He calls your availability. God never calls your ability. He calls your availability. Ya kwamba Mungu anapokuita haiti uwezo wako. Haleluya. Haiti uwezo wako, bali kupatikana kwako. Pale na kupatikana kwako ili akakuweze kupatia nini? Ability yake yeye mwenyewe. Mfano sasa Mungu akitaka kutumia mtu mahali hapa. Wacha nipeane mfano kwa ajili ya kuhudumiana hapa tunapohudumiana. Hawezi enda kutafuta mtu mwenye ako kwa nyumba kwa saa hii, si ndio? Ili akuja akuhudumie, bali atatumia yule ambaye ako available right now, si ndio? Ni kwa ajili ya kufanya kazi yake. Nikisema haimaanishi iko sawa. It doesn't matter hata kama huyo mtu ako weak. So hapo Mungu anafanya nini? Anakupatia uwezo wake, sio uwezo wako.
Ndio nasema kwamba God never calls your ability, he calls your availability. Na anakutumia jinsi ambavyo uko, lakini anakupatia uwezo wake, sio uwezo wako. Sawa sawa. Mfano saa hii tuko mahali hapa tunasikiza mtu mmoja, si ndio? So saa hii nikisema kitu alafu nikwambie uandike chini, nitakuwa nimemake just one statement, but utapata ya kwamba licha ya kuwa okay, si, toa the side ya kutosikia. Kila mtu atakuwa amesikia kile ambacho nimesema, but utapata ya kwamba kila mtu ameielewa okay, differently, ama tunaweza elewa the same thing, but sasa nikisema uniandikie chini, mfano, nipeane mfano ndio uweze kuelewa. Nikisema next Sunday, sisemi next Sunday ya kwamba ni real, napeana mfano. Nikisema next Sunday tunatoka nje ni kwa ajili ya kuvuna nafsi. Haleluya. Na niseme wewe niandikie kile ambacho si umesikia, kile umeelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Utapata sio kila mtu ataandika kwamba next Sunday tunatoka nje ni kwa ajili ya tunaenda ni kwa nimesema tunatoka nje ni kwa ajili ya kuvuna nafsi. Utapata nikisema kila mtu andike chini, nikianza tu hapa kwa Hope, tuende hivi kwa Rebecca, kila mtu utapata mwingine ataandika Sunday tunaenda uinjilisti. Mimi nimesema next Sunday, si ndio? So unajua kwa understanding ya huyo mtu anaona si hii Sunday hii ishapita. So next bado ni saa. So ataandika Sunday tunaenda uinjili. Mimi nimesema kwa tunaenda uinjilisti. Utapata mwingine atasema Sunday tunatoka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, si kwamba hajaelewa kile ambacho umesema, si ndio? Because ukimuuliza afafanue atasema kwamba obviously tukitoka nje kwa tunaenda kufanya nini? Si ni kwenda kuvuna nafsi. Sivyo? So still huyu mtu ameelewa kile ambacho nimesema, but now wakati ninasema kwamba aiweke chini in writing, ataandika vitu vyake. Lakini haimaanishi kwamba hajaelewa, si ndio? Mwingine atasema kwamba Sunday tunapeleka habari njema, na mimi sijasema hivyo. Still is the same thing. Si ndio? Sunday tunaenda kutangaza Kristo. Hizo zote ziko sawa. Lakini hiyo ability yake ya kuweka chini, hicho ndio ambacho anaweza fanya nini? Because ataweka kile ambacho ameelewa, si ndio? Huwezi andika, kwani unaandikanga kile hujaelewa? Si unaandika kile ambacho umeelewa? Ama tunaandikanga notes aje? Mchungaji alisema siku moja atachukua vitabu. Hiyo siku pastor atacheka. Hiyo isikuwe anytime soon. Si ndio? Mchungaji, hiyo siku sidhani utakuwa uko kwa kazi lakini unacheka tu. Nasema wanangu hawa. Ndio maana nimesema kitabu ni ya kwa kama unafundisha mtu, sio yeye atasoma kitabu chako, sio ndio utamsomea. Unaandika Rebecca. Oswayo ikikataa unaongeza na Kikamba, si ndio? Mradi umeelewa, si ndio? But then mimi kitabu yangu saa zingine huwa na mix. Kama sijaelewa chenye, okay, unajua sasa ndio wakati nitarudi kupitia. Isinipatie hard time. Juu nikisema chenye umesema na sijaelewa, nitasema kwa vile ambavyo nimeielewa. Ndio nipatie kazi rahisi, si ndio? Nazidi kuomba Mungu ya kwamba hiyo neema inafanya kazi. Mkesha tulienjoy sana. Haleluya. Mchungaji alitupeleka vizuri, kulikuwa na option. Fundisho la pili, unasikia vizuri. Unasikia raha, si ndio?
Tulisikia raha kwa ibada ya ibada. Okay, kwa ibada zote lakini ya pili. Hiyo nayo usingizi ikaenda. Understanding made easier. So, kile ambacho nilikuwa najaribu kusema, unapata kwamba watu ambao waliandika maandiko, hata mahali ambapo walikuwa weak in their expression, utapata kwamba ita reflect kwa kuandika kwao. Mfano, unaweza pata like the four gospels. Kuna mtu ataenda into details, si ndio? Kuna mtu ako more detailed than the other. Si ya kwamba hakusikia vizuri, si ndio? Like the more detailed nini kwa the four gospels ni gani? Luke. So haimaanisha kwamba huyu mwingine mwenye ameandika the same thing ya kwamba hakuelewa vizuri. Kwa unapata kwamba hawa watu pia walikuwa wana summarize kile ambacho walikuwa wanafanya nini. Mfano nikimaliza kufundisha alafu niseme usummarize kile ambacho umesikia. Utapata kwamba summary ya Pastor Matthew na mchungaji na Morgan, kila mtu itakuwa tofauti in terms of details, si ndio? Haitakuwa the same thing. Maana sitakupatia kitabu ya kwamba uende copy usummarize kile ambacho nimefanya nini, nilikuwa ninafundisha. Okay, so tutaendelea. So in verse 16 anasema all scripture is given by inspiration of doctrine. So hapo kwa inspiration tushaona, so tunaendelea. And is profitable for doctrine. Hiyo iko kwa Biblia yako. Usiandike. Verse 16, all scripture is given by inspiration of God. So inspiration of God tushaona. And is profitable for doctrine. So the word profitable ni it's advantageous. Okay, nini yenyewe ni is profitable. The word ophilemos. O P H A, A for elephant, L I for ink, M O S. The word profitable in the word ophilemos, O P H A L I M O S, ophilemos. Maana yake advantageous, helpful or serviceable. Serviceable, serviceable. Service alafu able, serviceable. The word ophilemos, which means advantageous, helpful or serviceable. Alafu tuandike, ndio sasa nitaeleza tena. Tutaendelea tu mdogo mdogo hivyo tu. That implies that, tuandike, that implies that the profitability of doctrine the profitability of doctrine will only be helpful when the scriptures are communicated. That implies that the profitability of doctrine will only be helpful When the scriptures are communicated as doctrine, that implies that the profitability of doctrine will only be helpful when the scriptures are communicated as doctrine. Iko sawa? So, doctrine ni nini? Ni mafundisho, si ndio? Yeah, so inamaanisha ya kwamba maandiko yatakufaidi wakati ambapo yataletwa kwako kama mafundisho. Okay. Ya kwamba maandiko yatakuwa ya maana kwako ama yatakusaidia tu wakati ambapo yataelezwa kwako kama mafundisho. So inamaanisha ya kwamba the scriptures can never benefit you until they are explained. The scriptures can never benefit you until they are explained. Comma. Tumeandika mpaka hapo. That means that the scriptures can never benefit you until they are explained, comma. Scriptures, hiyo in elaboration too, scriptures must be taught and explained, not quoted. That means that the scriptures can never benefit you until they are explained, comma. Scriptures must be taught and explained, not quoted. Neno doctrine pale nimesema ni mafundisho, ama unaweza andika teaching or instruction. The word nini pale ya Kigiriki ni didaskalia. Doctrine ni didaskalia. D I D A S K A L I A. Iko tu hivyo, didaskalia. Teaching, instruction ama mafundisho jinsi ambavyo tumesema. So tumeandika mpaka hapo. Tuko sawa? That means that the scriptures can never benefit you until they are explained. Comma, scriptures must be taught and explained, not quoted. Na nini kama ni yako, kitabu kama ni yako kwako, andalia hiyo not quoted. Hallelujah. Maana watu wengi they are very good at quoting the scriptures. Sisemi ya kwamba ni mbaya. Hallelujah. Sisemi ya kwamba kuquote Biblia ni mbaya. Lakini wakati ambapo una quote kile ambacho unaelewa ama una quote tu. So kwa nini tunasema kwamba Biblia lazima ielezwe kwako kama mafundisho? Nitataja tu mfano kidogo. Mfano tunaposema ya kwamba Musa hakuwa anafundisha uumbaji ama so? Sasa, okay. Wacha nisome. When we say that Moses never taught creation or just biblical stories, it must be taught, it must be explained. Wakati ambapo tunasema ya kwamba Musa hakuwa anafundisha uumbaji, creation, uumbaji, yeah, ama tu story tu za Biblia, lazima ifanye nini? It must be explained. Kwa nini you have to explain?
Oh, Sema kwamba Mungu hakuwa na Musa hakuwa anafundisha uumbaji unaoonekana. Sababu the same, tunajua alikuwa anafundisha uumbaji lakini kwa roho, kwa kiumbe kipya.
Yeah. Yeah, ndio nakuja hapo sasa. So, kwa nini nasema kwamba lazima ikuwe explained? Hebu tusome Genesis kidogo tu. Genesis 1. Na nilikuomba nikianza kwamba ninapofundisha hili fundisho umsikize mchungaji kwa makini sana kwa somo ambalo anafundisha. Sawa sawa. Yeah. Genesis 1 tunasoma tu 1 mpaka 5.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kidogo tu Sister Rebecca. So nitakuomba hivi. Sasa tumetiwa nuru, si ndio? Tunaelewa. Lakini kwa huu muktadha, naomba uelewe nje ya nuru ambayo umepokea sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuassume ya kwamba Sister Margaret, tafadhali, haujawahi sikia injili ya neema.
Chukulia literally yani. Chukulia tu literally.
Tuchukulie kimwili mwili tu. Sawa sawa. Pastor Matthew, haujawahi kutana na injili ya kama kawaida, haujawahi kutana na injili ya neema mahali popote.
Yaani tusome tu maandiko kama kawaida.
Sawa. Sister Rebecca, wewe ndio unatusomea, lakini haujawahi kutana na,
Ama hujawahi fundishwa.
haujawahi fundishwa. Exactly. Haujawahi fundishwa. So tusome.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpaka. Mungu aliziumba nini?
Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Hebu mbingu iko wapi? Huku juu mawinguni na aha, good.
Juu chini.
Tuendelee verse 2.
2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Aha. Kuna kitu nilisoma hapo ikanifurahisha. Yaani kusema tu kweli kabisa. Na sisi pia tu kuanga serious. Yaani and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Yaani Roho wa Mungu kabisa kabisa. Baadaye nilisoma hiyo verse nikacheka. Yaani nikajicheka kwa wakati ule. Kabisa kabisa mtumishi Matthew. Roho wa Mungu alikuwa na ana move.
Juu ya maji.
Nikulea. Kiswahili nasema the Spirit of God. Inasemaje Rebecca? Nataka neno la Kiswahili.
Na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Eh?
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
So giza ilikuwa Okay, endelea.
Hata unajua literally tulikuwa tunajua nayo nchi ilikuwa ukiwa ambapo tena utupu. So nchi yani huku duniani kulikuwa hakuna chochote.
Hakuna chochote. Ndio sasa Mungu anaumba kweli kweli.
Hakukuwa na chochote, kulikuwa ukiwa ama ukiwa ni mahame, yani kama hakuna kitu, utupu, hakuna kitu.
Yeah.
Alafu kulikuwa giza. Kwa tunajua kwamba kulikuwa huku duniani kulikuwanga giza kabisa.
Ilikuwa.
Sasa maji ndio ilikuwa iko huku duniani, hakukuwa na chochote, maji ndio ilikuwa inakaa.
Na Roho wa Mungu
Alafu Roho wa Mungu alikuwa anatembea hiyo juu ya hiyo maji.
anatembea juu. Watu wamesema na swim. Verse 3.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru.
Sasa ndio mwangaza huu.
Mungu akasema sasa hiyo sasa ni jua, si ndio?
Maana kulikuwa na giza.
Kulikuwa na giza.
Maji tu ndio imetanda kila mahali.
Okay, verse 4.
Ndio inawaka ndio hii.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Sasa ndio tunajua kukawekewa usiku na mchana sasa.
Verse 5. Kuna usiku na mchana sasa ikakuwa hapo, si ndio?
Na sasa hiyo hakuna mtu bado.
Verse 5.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Za kawaida.
Siku moja.
Hizo za kawaida.
Haleluya. Wana wa Mungu. Yes, Pastor Matthew.
Hii ni swali yenye binafsi niliuliza baadaye, sababu ya kwanza amesema nuru, afu akatenganisha nuru na giza. Lakini mbele ndio utakuja utaona aliumba jua, nyota na mwezi.
Exactly. Aha. Aha.
So swali inakuwa hii nuru ilikuwa ni nuru gani? Alafu kando na hivyo tunatumia jua na mwezi kupima siku. So wakati jua imewaka ikapotea, mwezi ikawaka ikapotea, alafu jua ikitokea tena tunasema siku ingine imeanza. So huyu anasema siku ya kwanza ikaisha, hakuna jua na hakuna mwezi. So alitumia nini kupima siku ili ajue kwamba siku ya kwanza imeisha, alafu akuje siku ya pili tena, siku ya pili iishe.
Imeisha.
Sasa ni baadaye sana, karibu siku ya sita hapo ya tano ndio hizi jua kina jua litengenezwa.
Yeah.
So swali inakuwa alikuwa anapimaje hizi siku?
So ukisoma verse 8 huko ndio utapata vitu kama hizo. Ni Pastor Matthew umeanza kuleta nini? Fundisho, hatutaki fundisho. Tunasoma lit. Unajua hii kitu kuna venye tu imekuadhiri. Mpaka hutaki kusikia ikisomwa literally. So, nilikuwa nasema kwamba kitu kama hicho ikisomwa tu hivyo, mtu atatoka pale na creation, si ndio? So, asipofundishwa utamlaumu? Hautamlaumu huyo mtu.
Tusomee 11 pia. 11 iko wazi kabisa.
Aha. Soma verse 11.
11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Ukiendelea bado nchi ikatoa na nini, so tunaona vitu ziko.
Ikawa hivyo. Yeah. Nisema tusome tu kidogo. Hallelujah. So, hiyo ndio maana nilikuwa najaribu kusema kwamba lazima Biblia ifanye nini? Ifundishwe. Lazima ielezwe. Sio kuquote tu. Mfano mwingine tunaposema Jesus is son of God. Tunaposema Jesus is son of God, ukiacha mtu hivyo, si anajua tu Jesus is son of God. Alafu unamwacha huyo mtu amechanganyikiwa. Cause Jesus yeye anajua kwamba alikuwa son of who? Joseph na Mary, si ndio? Tena unamwambia Jesus, the same same Jesus is son of God. So huyo mtu usipomfundisha, ukikuwa tu ya kwamba Jesus is the son of God na umwache hivyo, atakuwa ameelewa? Hata mimi pia niliwahi uliza hiyo swali. By the way, nasikia watu wakiteta kwa nini ya kwamba hizo ni maswali za upumbavu. Maswali za upumbavu huwa zina rise wakati ambapo Biblia haijafundishwa.
Yeah.
Kwa sasa mimi niliwahi uliza, okay, mama ya Mungu mbona sikisikia akitajwa, babake anatajwa tu ni Mungu, babake kwani huyu bibi wa ni mke wa Mungu alikuwa nani? Mimi I'm one of those people who asked that question. Maana sikufundishwa. So mpaka wakati ambapo utafundishwa mtu ndiye atajua kwamba oh, unaposema son of God haimaanishi kwamba ni mtoto wa Mungu.
Hiyo neno isipofundishwa vizuri, sababu si inafundishwa kwa nyumbani.
Oh, hata hiyo ingine ni mafundisho. Okay, asante.
So isipofundishwa vizuri.
Aha. Isipofundishwa vizuri, isipoelezwa vizuri, ongeza vizuri hapo kila mahali. Isipofundishwa vizuri, isipoelezwa vizuri, si ndio? Yeah. Mpaka wakati utaeleza huyo mtu Sunday kama hukuwa Sunday ole wako. Kwa nini ya uinjilisti? Tulijengwa, haleluya. Tuliambiwa kwamba unafaa ufundishe mtu kwa ushahidi mwingi. Yesu alifundisha kwa ushahidi mwingi. Hakuquote maandiko. Alielezea maandiko na ushahidi mwingi ili wakaweze kufanya nini? Kuamini. Sorry. So hata sisi pia tulifundishwa kwamba sitaki kuwaibia siri nani. Lazima ugharamike, enda YouTube. Alex, utagharamika. Enda YouTube. Hapa nitembee kwa upendo. So, mfano mwingine nani uenda YouTube nani? Tunaposema Jesus is God, wakati unaambia mtu kwamba Yesu ni Mungu, Unamwacha hivyo. Unamwacha huyo mtu in confusion. Okay, kile ambacho nilikuwa nataka kusema ni part of nini, so don't worry. Nitatembea kwa upendo kweli kweli. Sawa sawa. So don't worry. So unapoambia mtu ya kwamba Yesu ni Mungu, unafaa ueleze huyo mtu. So, this must be well taught and well explained. Don't just tell people to believe.
Na hapo ndio Waislamu wanashindwa.
Yeah.
Hawa ukiwaambia Yesu ni Mungu hawana maelezo atakuchallenge na hapo.
By the way, ukitaka vita na Muislamu,
Nakuuliza hai, mtu amesaliwa tu na Maria hapa waje.
mwambie Yesu ni Mungu. Lakini mahali penye huwa wananishangaza nayo, wanakubali ya kwamba Jesus is the word of God. So neno lako na wewe Matthew, tulizane, kuna vitu zingine tulizanange tu literally. Wewe umekaa hapo, ukiongea sahi neno lako litatoka wapi? Litatoka kwa hichi kiti kingine ama hii side hii tunakaa? So kama wanasema kwamba hii hawapingi ya kwamba Jesus is the word of God. Lakini sasa sijui ni ile neno la Mungu linatoka wapi? Kama linatoka nje yake, I don't understand. But ni sawa. That is not part of our studies. So nimesema kwamba this must be well taught and well explained. Don't just tell people to believe. When it comes to Bible, we don't have an opinion. We don't have an opinion or thought. It must be evident. When it comes to Bible, we don't have an opinion or thoughts. It must be evident. Ya kwamba inapokuja kwa tumemaliza kuandika. Nimesema ya kwamba when it comes to Bible, we don't have an opinion or thought. It must be evident. So kile najaribu kusema inapokuja kwa masuala ya Biblia. Kuna huyu, there is this blind man. Huyu mwenye alipakiwa nini? I think it's in John 9. Hatutasoma. Si tunajua story ya huyo, the blind man from his birth. I think John chapter 9. Huyu mtu wakati ambapo alianza kuulizwa maswali, alisema kuna kitu alisema ilinifurahisha. By the way, alikuwa napenda huyo jamaa sana. Alisema mimi kile ninajua ya kwamba sikuwa ninao, lakini kwa sasa ninao.
Unaona?
Full stop. Bila kwamba who that person is, that man is a sinner. Nguvu yeye hataki kujua. I was very right. Sasa kama wewe umekuwa blind from your birth, alafu watu ushapona, alafu watu wanaanza kuuliza maswali, wewe ulikuwa na haja ya kuona, si ndio? And the fact remains ya kwamba unao. So haya maswali mengine muende mfanye nini? Muulize yeye mwenyewe. So ninapenda huyo jamaa sana na alikuwa sawa kabisa, si ndio? Lakini kwa nini nimeleta huo mfano hapa? Inapokuja kwa mambo ya Biblia, hiyo kauli haihitajiki hapa. Sawa sawa. Nimesema kwamba alikuwa sawa kabisa, si ndio? Si ndio? Lakini nimeleta tu huo mfano, because this man was very firm. Ya kwamba mimi kile ninajua ya kwamba sikuwa ninaona na sasa ninaona. Hayo mengine mfanye nini? Haina ulizwe huyo mtu mwenyewe. So lakini inapokuja kwa masuala ya Biblia, mfano ukienda kuhubiria mtu alafu unamwambia kwamba matendo haifai. Nataka unisikize kwa makini. Matendo si kitu kwa Mungu.
Hilo statement liko sawa, lakini not well stated. Si ndio? It is a statement of truth but not truly stated. Si ndio? Unafaa ueleze huyu mtu. Kwani matendo haifai? Yeah? Na nimetumia ile matendo kimakusudi kabisa. Matendo haifai. Lakini unafaa ueleze huyu mtu kwa muktadha upi haufai. Ya kwamba kwa masuala ya nini? Kwa wokovu. Ya kwamba matendo haichangii chochote kwa wokovu wa. Lakini ukienda kuambia mtu ya kwamba wewe amini tu, ya kwamba unamwambia amini tu, hapa sio kwa kuamini tu. Mpatie huyu mtu shahidi wa mdhibitishie kwa maandiko ili akapate kufanya nini? Kuelewa. Usimshurutishe alafu unamwambia wewe amini tu. Yo njoo kwa Yesu kuna raha. Unamwambia nani, ukikuja kwa Yesu maisha yako itabadilika. Hata wewe kabisa unajua tu chenye unasema ni uongo, si ya kwamba hujui. Nimesema Yesu abadilishi maisha. Tumia mic.
Kwambia mtu akikuja kwa Yesu maisha yake itabadilishwa. Ni ukweli, lakini sio ukweli ambao
Exactly. Nimesema it is a statement of truth but not truly stated. Si ndio? So unafaa ueleze huyu mtu wakati ambapo unasema ukikuja Yesu atabadilisha maisha yako, anabadilisha kivipi? Kwa sababu unajua yeye kwa akili yake anajua kwamba oh, kwa hivyo kama sina kazi nikikuja kwa Mungu kazi pap. Kama niko na shida nikikuja kwa Yesu, mchungaji.
Unaweza kuja kwa Yesu na ukija kwa Yesu maybe ulikuwa operation, shetani anakuoppress.
Oppress.
Unaona maybe unakosa kazi kwa sababu kuna mambo ya uvuvio wa kipepo.
Yeah.
Unaelewa vitu kama hizo, magonjwa fulani fulani unapitia kwa sababu.
Yeah.
So ukija kwa Yesu unaona hiyo operation ya shetani itaondolewa.
Oppression itaondolewa.
Lakini kama hutaenda kutafuta kazi,
Bado utakubaki tu hapo hauna kazi.
yeah.
Alafu utasema kwamba mwenye alikuhubiria alikudanga.
Yeah.
Lakini sasa makosa sio ya yule ambaye ulimhubiria. Makosa ni yako wewe ambaye ulimhubiria vitu nusu nusu. Haukumdhibitishia na hukumueleza kwamba okay, ninaposema unapokuja kwa Yesu, maisha yatabadilika. Yapi yatabadilika? Na yakishabadilika, okay, yapi yatabadilishwa na Yesu mwenyewe na yeye ata play part gani? Haukumwambia. Mchungaji mara mingi alikuwa anapenda kutumia mfano wa ndoa. Ya kwamba oh, tunashinda kwamba oh, ndoa iko na shida. Ndoa haina shida. Si ndio? Si tulifundishwa ndoa haina shida. Shida ni wewe na mimi ambaye tuko kwa ndoa. Nyinyi ndio mnaletea ndoa shida. Napenda hiyo statement. Ndoa iko tu pale imetulia tu.
Watu ndio wanachafua ndoa.
Exactly. So mimi na wewe ndio tunafanya nini? Tunachafua ndoa. Tukaambiwa pesa haina shida. Pesa haina nini? Wewe ndio uko na shida.
Pesa ingekuwa na shida basi hauhitaji mingi.
Hauhitaji.
Yaani hata mingi unahitaji tu kiasi. Maana ukipata mingi itakuharibu.
Itakuharibu. Kazi yenyewe unashinda kazi haina shida. Wewe ndio umepeleka shida nini? Kazi. Sister Margaret, asante. So ile kitu tunahitaji, we need to come to the point of knowledge. Knowledge is very important and very key inapokuja kwa masuala ya Biblia. By the way, kuna watu wengi wanajua, kuna mtu huwezi mtoa kwa kuquote Biblia. Mimi nime experience mtu mmoja, na kuna watu ambao pia wanamjua, my friend. Pastor Matthew. Kuna watu.
Okay. I think kuquote Biblia ni kitu ambayo inafaa kusisitizwa.
Yeah.
Sawa sawa na vile kuelezea Biblia inafaa kusisitizwa. Kwa sababu Walikuwa wanaelezea.
Wanaelezea.
Na hii ni ya muhimu pia kama mtu anahubiri Injili.
Mhm. Mhm.
Kuna wakati unaweza kuwa umekutana na mtu hauna Biblia, hauna simu ama hauna mahali popote pa kurifaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama ni mtu ambaye uko na uwezo wa kunukuu na kuelezea, uko kwa nafasi mzuri ya kuwasilisha na kufunua Injili na pia kuacha reference kwa huyo mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maybe baadaye kwa wakati wake anaweza akaenda kusoma na kufuatilia.
Mhm. Aha.
Lakini watu wengi wamenukuu au wanajua kunukuu pasipo na kuelezea.
Lakini kuelezea, exactly. So ndio maana tulisema kwamba Biblia haifai kuwa quote. Nikasema I'm not disqualifying the fact ya kwamba nikasema kuquote Biblia si mbaya, si ndio? Lakini je, kile ambacho una quote unaweza kieleza ama ni kuquote tu? Yani kuna mtu anaweza kukuotea Biblia bana, basi umeambiwa kwamba kadri ya vile unavyo quote sio not just kuelezea, kuelezea kwa usahihi, si ndio? Yeah.
Ni kama mfano kuna jambo moja mnabishania.
Mhm.
Hilo hilo jambo moja anakuotia vipengele zaidi ya 5.
Mhm.
Lakini vipengele vyote akiquote ziko nje ya kila kipengele kina muktadha wake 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 wake.
Yeah. Mhm.
Sasa unaona yeye anaquote vipengele zaidi ya 5, analeta kwa mjadala wenu ambapo hivyo vipengele tukianza kuelezea, one, viko nje na kila tunaongelea, na vipengele vyenyewe pia vinazungumzia kila kitu tofauti tofauti kulingana na muktadha wake.
Mm. Yes. Aha. Tofauti tofauti. Yeah. Lakini sasa yeye kulingana na kuquote kwake anajua kwamba mradi tu, yani anaona kama zinakaribiana.
Yeah.
So anazileta zote kwa kile ambacho mnazungumzia, si ndio? Yeah. So tuendelee kidogo hapo kwa nini penye tulikuwa kwa 2 Timothy. 2 Timothy 3:15 tulikuwa 16. So anasema kwamba all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. So tushaona hapo profitable for doctrine, for reproof. Tuko hapo kwa reproof. For reproof. Reproof ni the word elenchos. Elenchos. E for A for egg. E for egg. L E A for egg. L A for egg. G Q for cat. H O S. Elenchos. Ina maana ya evidence, conviction. Evidence, conviction. So wakati ambapo Biblia inafundishwa, wakati tunasema kwamba Biblia haiwezi kukufaidi kama haijakuwa communicated kwako kama mafundisho, si ndio? So wakati ambapo Biblia inafundishwa, inakuleta kwa benefit ya reproof, ambapo ni nini? Inakupatia evidence. Na ndio maana tumesema kwamba unapofundisha mtu unamfundisha kwa you gather enough evidence ya kuwasilisha kwa huyu mtu. So it is, sio wewe ambaye utamconvince. Ni ile evidence, ushahidi ambao utampatia. Evidence ni ushahidi. Yeah, so unaweza andika hapo ushahidi pia, hapo kwa conviction, evidence ama ushahidi. So sio wewe utatumia akili yako ku convince huyu mtu, bali ni ile evidence ambayo utampatia ndio itafanya nini? Itamconvince. Sawa sawa.
Yeah.
Aha, hiyo ni kuna for reproof, for correction. So tuendelee hapo kwa correction. Correction ni the word epanorthosis.
Orthosis, epanorthosis. A for egg, P A N O R T H O S I S, epanorthosis. E P A N O R T H O S I S. Inamaanisha kwamba to restore into the upright state. Restore to the upright state. Make erect of a deformed person. Aish, kuna mtu angenitafsiria hiyo kwa nini? Make erect of a deformed person. Nimesema kwamba to restore to an upright state. Make erect, hiyo ni ya pili, make erect of a deformed person. Ama to rear again or to build new. So tumeandika. So wakati ambapo umefundisha mtu kwa ushahidi mwingi, unapata ya kwamba huyo mtu akishakuwa convicted, hapo ndio kuna kitu tunasema ku unlearn and to relearn. That is to, kwa simple terms unaweza andika hapo ku unlearn to relearn. Hapo ndio correction sasa inakuja. Unapata kwamba mindset ya huyo mtu inakuwa corrected. Maana unapata kwamba this person, huyu mtu alikuwa deformed. Kitu deformed ni kitu haina shape, si ndio? Yeah. Unapata kwamba kile huyu mtu kulikuwa kumejaa vitu mingi, venye tu hata sisi akili zetu zilikuwa zimejaa vitu mingi. Na hata mpaka saa hii bado kuna vitu zingine ukisikia unasikia ni kama una struggle nazo, si ndio? Hatuwezi sema kwamba we are perfect, tunaendelea kuwa perfected. Na hii itatuchukua lifetime. Ni lifetime. Kwa hivyo we study, jitayarishe kupiga study mpaka ile siku utaondoka duniani. Useme kwamba sasa ujipe miaka ni kama nikifika 50 hapo, ni kama sasa nitakuwa nimebobea. Hakuna kubobea hapa. Tutapigwa shule mpaka tufike, mpaka uondoke duniani. Tunaacha tu wengine wakiendelea. So unapata kwamba wakati ambapo kuna huo ushahidi mwingi kutoka kwa maandiko, ina correct mindset ya mtu. So kama alikuwa na kitu unafanya una drop ile kitu yenye ulikuwa umeshikilia, hata kama haijalisha kwamba umeishikilia kwa muda mgani. Inaweza kuwa 20 years, inaweza kuwa 30 years. As long as haikuwa correct. Wakati ambapo umefundishwa neno la Mungu sawa sawa, umefundishwa vizuri na ukaelezwa vizuri, itakujengea ushahidi wa ku correct mindset yako. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, so tutaachia hapo mpaka wakati mwingine. So tutaanzia tu hapo tukiendelea. We still have a long way to go. Na tuna haraka pia, si ndio? Tunamega kidogo kidogo, mradi tumeelewa. So unaweza simama kwa miguu yako.